Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na CarryMastory. Tuko hapa na CarryMastory amekuja bwana na kutia neno kuhusiana na kile ambacho kinaonekana kipo kati ya Baba Levo na Zuchu, ambako Baba Levo anataka kuuzima upepo wa Dogo Paten ambaye kashikwa mkono na Zuchu. Unaona bwana. Sasa Baba Levo yeye anasema kuwa yule dogo bwana hamkubali kile ambacho anakiimba. Bali Baba Levo ana zile singeli michano zile ndo kitu ambacho anakielewa zaidi na sio nyimbo kama anazoimba huyo dogo. Alafu akaweka ameposti video ya yule dogo bwana akiwa na imba pale Wasafi kwenye ile interview alipokuwa akifanya pale Wasafi. Alafu jamaa akaja akacheka kweli kweli, kitu ambacho watu wengi wamesema ni kama Baba Levo anataka kupoteza upepo wa dogo. Sasa CarryMastory bwana amekuja na kutia comment kwa kusema kwamba amechukua picha ya Baba Levo, amechukua picha ya Zuchu na kusema kuna vita inaendelea chini kwa chini kati ya Baba Levo na Zuchu. Kuna vita inaendelea chini kwa chini kati ya Baba Levo na Zuchu. CarryMastory akaendelea kwa kusema kwamba kwani Zuchu kufanya ile singeli imekuwa shida? Anasema mimi hapa nitakaa upande wa Zuchu kwa kweli. So maana yake CarryMastory anasema Zuchu kufanya singeli na huyo dogo sio shida, kwa sababu imeonekana sasa ni kama vile Baba Levo anataka kushindana na Zuchu. Huyu akaja akasema sema Baba Levo roho mbaya sana, akiendelea hivyo mwisho wake sio mzuri. Huyu akaja akasema fact kabisa, roho mbaya waziwazi, kwanza hapendi kupata kwa watu, kwa sababu kwamba muda mwingine unaongea vitu vilivyonyooka sana wewe jamaa, kwa sababu kwamba Wakigoma ndivyo alivyo, wana roho ya ubinafsi sana, kwa sababu kwamba yani Baba Levo anajiona kama vile yeye ndo mmiliki wa record label ya WCB. Huyu akaja akasema kwani nini kinaendelea jamani, natamani kujua. Kwa sababu kwamba ila Zuchu kafunikwa sana isena yule dogo, yule mtoto ni wa moto sana. Anasema kwamba hayupo Wasafi, sijui kwa nini sasa Zuchu tu asimsaidie. Hongera sana Dogo Paten. Kwa sababu kwamba uandishi vipi? Ulikuwa na haraka japo uandishi vipi? Ulikuwa na haraka japo nimeelewa Baba Levo asingekuwa msanii angekuwa mchawi. Huyu akaja akasema kwamba yangu macho wao kwa wao wanagombana. Huyu akaja akasema kwenye swala la Mwijaku tuliona Mwijaku mkorofi, na kwenye hili huyu Baba Levo ndo mkorofi, anapambana sana kumchokonoa huyu binti wa watu. So ndo hivyo.